Kula na mkono, kijiko cha nini? Mtoto anakula na kijiko.
Mbona mwehu sana wewe? Ah, jamani hapana, mitoto kama hii sijui mtu unaizalia ya nini?
Mwenyewe una chumvi. Wewe chukua chumvi. Mama, unafanya nini hivi? Unafanya ujinga gani? Yaani chakula chote hiki umekitia maji hata hatujaanza kula. Umeona nilivyopika kwa tabu mamangu? Mimi nimepika chakula huko mgongoni, hutaki kushuka. Mimi nimehangaika sasa hivi naweka chakula unakitia maji. Mbona leta akili za kijinga mama bwana? Mimi nimechoka bwana.
Wala shanga mimi kukitia chakula maji. Wewe umeharibu vyangu vingapi? Umeharibu vyangu vingapi? Au umesahau maagano yetu?
Yaani unajibu kirahisi, wewe unajua chakula nimekipata wapi? Mimi nimehangaika huko ukiwa mgongoni mpaka nakupikia sasa hivi. Chakula nini mama?
Wewe mpuzi wewe. Mwehu wewe. Sina tena wako hapa. Hizo bangi zako hizo nakwambia nitakukata kichwa chako mimi. Mpuzi wewe. Liangalie hivi. Liangalie. Pumbavu wewe. Eti upuzi wako mimi hapa. Wasema unaweza kulea wewe. Nimefanya mambo madogo tu na kushinda hapa. Wewe jiangalie. Jiangalie nakwambia utabeba nguo kichwani. Pumbavu mkubwa wewe. Hebu njoo toe vyombo hapa. Wewe. Naongea na wewe mvuta bangi, njoo utoe vyombo hapa.
Da. Yaani acheni wanangu yani. Yaani mimi nimewamisi yani. Yaani muda wote mimi mnanijia mimi nawawaza machule kama yote. Kiwaza kijiwe afu sijafika ama. Da. Unajua mimi nikikaa nikifikiria wanangu yani. Na kichwa mimi kama yani mauzauza kichwani. Yaani mimi kuna muda mimi nikitulia hapa maskani kwangu hapa yani naona watu wanajirudia rudia chuma. Yaani naona kama kina Kisboy wanajirudia. Kina DC nawaona kabisa mwanangu. Akina Makota hawa hapa chuma wanangu. Watoto wa Urusi wote mimi nawaona. Wakamalia. Mimi niwaambia yani wanangu mimi nimewamisi sana hapo kijiweni. Da. Mimi kwa kweli yani nimemisi kijiwe kama nini. Alafu mimi yani hata nikikushi huku kwangu na kwa hata sifurahi. Kushi uko shinawana amekaa ametulia, moshi unatoka kushoto, moshi unatoka kulia, wewe atolea mdomoni, wewe atolea puani. Ndio raha ya kukushi mwanangu, hata steam zenyewe zinakaa. Ah, sasa je. Ah, anasemaje huyu mwamba? Wewe mwambie mimi nitakuja. Nilikuwa na seti vitu vyangu hapa maskani, si unajua? Ukizingatia fubi mkubwa wangu naye alikuwa anaumwa hapa. Kwa mimi si unajua mimi ndo mtoto wa kiume, ndo bepari. Lazima nibaki ni understandie sasa watoto wa kike unafikiri wataweza nini kwenye kusimamia family mwanangu? Mimi ndo napanga panga mazingira namuelekeza tufanye hiki tufanye kile. Ah. Huyo sana anazingua chuma. Mimi naye kwa mwali vipi wakati mimi mwamba? Mimi nondo chuma sema nini? Mazingzongo yametokea hapa muda sio mrefu nikaona ngoja kwanza ni chili kwanza wanangu. Sema ndo nimewamisi yani kila nikikaa yani wanangu mimi namisi mpaka basi. Mimi nitakuja wanangu. Nakuja yani afu siku ninayokuja hapo yani tukushi mpaka basi, yani tukushi mpaka tulie. Yaani tunakushi mpaka kama mtu anatoa mafua atoe, kama mtu anakushi yani mpaka machozi yanatoka, yani siku hiyo tukamie mwanangu. Alafu mimi nataka kitu chenyewe cha Arusha. Sasa je. Baridi wape hai wana wote. Wote waambie mimi nitaibuka hapo chuma la sokesi. Okay, tuishi humo.
Mkubwa unaona sasa. Yaani wewe ndo unanyima raha. Yaani wewe ndo unasababisha kila kitu. Unaona mpaka wanangu wamenimisi wanakaa utafikiri mimi niko China au nimevuka maji niko Zenji wakati niko hapa hapa. Kijiweni siendi. Sifanyi chochote wanangu afu mimi wananianza kunizalilisha sasa. Au kwa mwali si nini mimi chuma nakaaje mwali? Wewe ndo sababu bwana bi mkubwa.
Sana chozingua nini mimi? Yananihusu mimi mambo yenu? Yananihusu mambo yenu? Wewe si umetaka kulea wewe? Si umetaka kuzaa wewe? Sasa hiyo bado. Nakwambia bado. Na ukijaribu kutoka na mimi natoka unanibeba mgongoni. Nishakwambia hivyo na bado nitakukomesha. Puuzi mkubwa wewe. Mwangalie vile. Unaletea habari zako za bangi mimi hapa. Nataka upumbavu wako huo. Na ole wako hapa utoke leo. Lazima utanibeba. Ukitoka na mimi unanibeba, tunatoka wote. Pumbavu wewe. Tena njaa inaniuma, ufanye uje kunipikia mimi hapa. Naongea na wewe taira huko.
Wewe muda wote unakula kama mchwa.
Ndio hivyo wewe mwenyewe umejisahau wewe. Ulikuwa unakula mara kumi kumi, ulikuwa unakula kama shine. Uje nipikia mimi njaa inaniuma hapa. Mpuuzi we.
Sasa bi mkubwa unanipigia nini tena sasa?
Kipindi wewe ulivyokuwa mdogo, mimi nikitaka kula ulikuwa unanizuia hivi na ulikuwa unanipiga. Sasa na mimi nile, kikibakia utakula, kisipobakia basi.
Ah. Sio kwa chips za 2000 bi mkubwa, mimi nimenunua chakula cha 2000 tukae tule wote unanipiga sasa hivi ndo nini sasa?
Hata kingekuwa cha 10,000 hapa usingekula. Mpaka mimi nile nishibe kibakie ndio utakula. Unibembeleze nikalale. Mwehu we mkubwa. Sijielewa. Wewe si umesema unaweza mimi kunihudumia. Sasa mbona unashindwa? Umesema unaweza kulipa fadhila zangu mimi. Mbona unashindwa kuzilipa? Eh? Mbona unashindwa kuzilipa fadhila zangu? Mpuuzi mkubwa wewe. Pumbavu mkubwa wewe. Unafikiri kulipa fadhila za mama rahisi eh? Hebu acha ujinga hapa. Liangalie vile. Kama jehu, hili likoje? Mpuuzi mkubwa wewe. Wewe umesema unaweza kulipa fadhila zangu mimi. Wewe hivyo mtu akubebee mimba, akuzae, akulee usiku kucha asilale anahangaika na wewe, alafu unasema unaweza kulipa fadhila zangu mimi. Kirahisi rahisi tu. Ah basi nizae na mimi, beba mimba. Beba sasa. Mwangalie ile minywele ilivyomsimama kazimu. Mpuuzi mkubwa wewe. Chakula unashindwa kuvumilia, ije kwa eti uweze kulipa fadhila zangu. Mpuuzi mkubwa mwehu wewe.